Na tumetembea, tumekimbia. Wataalamu wameniambia tumekimbia zaidi ya kilomita 4, sio mchezo. Jipigieni makofi. Ni kazi kubwa sana. Nchi yetu ya Tanzania mwaka huu 2024 ina jukumu kubwa sana la kikatiba, la kidemokrasia, la kwenda kufanya chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji, vijiji, lakini pia kuchagua wajumbe wa kamati za vijiji. Maelekezo ya serikali yametutaka viongozi wote tuhamasishe wananchi wote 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 wajitokeze kujiandikisha kwa wale ambao wametimia sasa miaka 18, lakini kwa wale ambao walikuwa hawajatimia miaka 18 kule nyuma, manake sasa mko tayari kujiandikisha, tukajiandikishe. Lakini la pili, tunakwenda kuboresha taarifa zetu kwenye daftari la kupiga kura. Kwa wale ambao tumehama, kwa mfano mimi nimehama, nimetoka Rukwa nimekuja hapa. Lakini wale ambao tuko hapa, tuliokuja hapa sasa, ambao mwaka 2019 labda tulipiga kura tukiwa kituo cha kazi Mwanza, tulikuwa Kigoma, tulikuwa Lindi, tulikuwa Mtwara, Tanga, Masalani, Unguja, huko Zanzibar, leo tuko hapa. Umuhimu wa kuboresha taarifa zetu ni muhimu kweli kweli. Utakapoboresha ndio inakupa kibali sasa cha wewe kuweza kupiga kura. Kwa hiyo mambo mawili, tukajiandikishe, lakini tukafanya maboresho wataalamu watakapoanza. Sasa nimeita viongozi wa vyama hapa mbalimbali, wamejitambulisha. Tuna mwenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuna CUF iko hapa, Chama cha Mapinduzi, tuna ACT Wazalendo. Hawa wote wana wanachama, hawa wote wana wananchi wao ambao wako hapa katika mkoa huu. Kwa hiyo nimewaita hapa, cha kwanza kuwaomba na wao kwa kutumia platform zao na wanachama wao wakazungumze, kwa sababu hakuna mwanachama ambaye sio raia wa Tanzania, si ndivyo? Kwa hiyo wakazungumze na wanachama wao ili waweze kupata nafasi ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Ile demokrasia tunayoitaka hatuwezi kuipata popote, lazima tukajiandikishe na twende kwenye sanduku la kupiga kura.
Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, dadangu Queen Sendiga, pamoja na viongozi wote mlioko kwa meza kuu. Kwanza kabisa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru sana na nikupongeze wewe na timu yako kwa jambo hili muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Tunakupongeza kwa kuzindua daftari hili ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunatambua wote kwamba mwezi Novemba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio msingi wa utawala katika taifa letu. Tunapongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kuhakikisha sisi wabunge tutaenda kuwahamasisha wananchi wetu wajiandikishe, lakini pia washiriki kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hata mwakani. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niombe sisi sote tuliofika mahali hapa leo tukawe mabalozi kwa wenzetu ambao hawajafika, tuhamasishe wenzetu wajiandikishe katika daftari la kupiga kura. Manyara safi!
Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Tumpigie makofi Mheshimiwa RC wetu. Mheshimiwa RC, tukuhakikishie kwamba sisi wabunge tuko pamoja na wewe na tutaendelea kufanya kazi hii ya kuhamasisha ndugu zetu wananchi waweze kujiandikisha. Niwaombe ndugu zangu mlioshiriki mahali hapa, kila mmoja wetu akumbuke kwamba tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuwahamasisha wananchi wajiandikishe katika daftari, lakini kubwa zaidi kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo sisi tuliofika mahali hapa tusimwangushe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametukumbusha.
Amefanya jambo kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuombe isiwe leo tu kwa sababu ya daftari, tufanye kila Jumamosi. Hapo vipi? Wangapi wanasema tuliamshe kila Jumamosi? Au mara moja kwa mwezi? Mara moja kwa mwezi. Wangapi wanasema mara moja kwa mwezi, mwisho wa mwezi? Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuko tayari, Babati iko tayari, utuamshe saa yoyote, tutakimbia na wewe, tutakupa ushirikiano. Asante kwa upendo wako mama, lakini umetukimbiza sana. Yaani tulikuwa tunakimbilia tukufikii. Piga makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana mama.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oye! Kwa wale ambao hujawahi kukutana, ninaitwa Asia Langa, mbunge wa vijana. Nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa kwanza kukupongeza mkuu wa mkoa pamoja na timu yako kwa kuzindua siku ya leo daftari Manyara Daftari Day. Hii ina nafasi kubwa kwetu sisi vijana, na mimi kama mbunge wa vijana nina kila sababu ya kujivunia mimi na vijana wenzangu, kwa sababu vijana wengi wakati wa daftari linaandikishwa kipindi cha nyuma walikuwa hawajafikia umri wa kuandikishwa, lakini kwa sasa vijana wengi wameshafika umri ambao unastahili kujiandikisha. Na nichukue nafasi hii kuhamasisha vijana wenzangu tuhakikishe tunajiandikisha ili tupate haki ya msingi ya kikatiba ya kuchagua, lakini ya kuchaguliwa. Kitambulisho ni haki yetu, kitambulisho ni haki yetu ya msingi. Kwa hiyo vijana wote tuhakikishe tunajiandikisha na tunapata haki ya msingi ya kikatiba. Baada ya